Hello. Sasa katika kujenga uchumi binafsi, technician, let's go. Tunazingatia hicho hapo. Kwa nini tumesema kwamba elimu ya pesa itakusaidia kujua makosa unayoyafanya na kuyaepuka? Ni kwamba kanuni inasema watu wanaoepuka makosa wana nafasi kubwa ya kufanikiwa kuliko watu wanaofanya vitu sahihi. Kuna utafiti mmoja uliwahi kufanywa, walichukua watu 20, wakachukua 10 wakawafundisha mambo ya kufanya ili wafanikiwe, 10 wakawafundisha mambo ya kutofanya ili ufanikiwe, yaani makosa wanayotakiwa kuacha. Baada ya miaka 10 walikuja kuangalia, walikuta hivi, wale watu waliofundisha vitu vya kufanya ili wafanikiwe walikuwa wamefanikiwa, lakini hawa wengine waliofundishwa vitu vya kutofanya ili wafanikiwe walikutwa wameshapiga hatua kubwa kuwazidi hawa mara mbili. Manake nini? Ni sana kukwambia hivi, wewe ili uende labda uende mbinguni, unatakiwa wasaidie watu, si uende ibadani, ufanye shughuli zinazohusiana na Mungu, si ndio? Alafu watu wasikwambie makosa usiyotakiwa kuyafanya ambayo yanaendelea kupunguza credit, si ndio? Tunaelewana vizuri? Manake hawa waliofundishwa kwa mfano kanuni za pesa, ukaambiwa kwamba fanya kazi kwa bidii, si ndio? Ukaambiwa labda unatakiwa ujifunze labda kuuza, lakini pia unatakiwa uweke akiba, uwekeze. Halafu mwingine akafundishwa hivi, kwenye kufanya kazi kwako kwa bidii, jitahidi uepuke kitu kinaitwa uvivu. Uepuke uvivu. Mwingine akamwambia kwamba unapokuwa umeweka akiba, epuka kuweka akiba karibu. Kuna ushuhuda nimeupata hapa kwamba ile nani semina iliyopita imemsaidia. Yes, anasema ile semina anasemaje? Mtu ukimwambia weka akiba, alafu mwingine akamwambia kwamba unapoweka akiba jitahidi usifanye kosa la kuitumia akiba kabla lengo haijatimia. Huyu akaweka akiba planlessly. Huyu aliyeweka akiba planlessly anaweza akaweka leo, kesho akaitoa. Yes, ameambiwa aweke. Ameweka alafu ameikula. Umeelewa? Huyu mwingine kaambiwa unapoweka hata kama ni kidogo jitahidi usitumie, ili ni kosa, amekatazwa kosa. Usitumie kabla lengo halija. Alafu mwingine akaambiwa unatakiwa kuwekeza. Alafu mwingine akaambiwa kosa kwamba usifanye kosa la kuwekeza kwenye kitu usichokijua. Huyu akawekeza kwa shauku, kwa hamasa au kwa hisia, atapoteza pesa, atapoteza mtaji wake. Ila huyu aliyeambiwa usiwekeze kwenye kitu usichokijua, ameambiwa vitu vya kutofanya. Huyu aliyeambiwa vitu vya kutofanya anakuwa anatembea kwa tahadhari kubwa, lakini huyu aliyeambiwa vitu vya kufanya tu bila kupewa tahadhari anafanya vitu emotionally, ni rahisi kupotea na kupoteza mwelekeo. Kwa hata kwenye biashara hii jitahidi sana uangalie, pamoja na kufanya vitu sahihi, epuka makosa madogo madogo yanaweza kukosesha marks. Ndio maana kwa mfano kwenye mtihani wa kawaida wa darasani unaweza ukawa umesoma vizuri, umejiandaa kila kitu, umefuata kila kitu, lakini kosa lako kubwa likaja nikawa labda umechelewa. Umefanya kosa. Ili maswali yote tunayajua, ili umefanya kosa la au kuna swali limekwambia hivi usifanye swali namba fulani. Kuna walimu wa korofi wanatungaga maswali nani mtihani wa hivyo. Ukikosea kwenye instruction zote zinakwambia mambo ya kutofanya. Umeelewa? Okay. Kuna zile sheria 17 za mpira wa miguu. Mpira wa miguu naambiwa hivi, makosa, yani hata kama unacheza vibaya kiasi gani, hakikisha unaepuka makosa. Kwa mfano, ukafanya kosa la kudaka mpira, ukadaka mpira nje ya 14 kama ni goalkeeper. Maana yake hilo niko adhabu yako unapigwa nyekundu moja kwa moja, unatoka unaigharimu timu. Umeelewa? Lakini kanuni ilikuwa ni kwamba unatakiwa mpira ukisogea karibu na lango lako, golikipa huyo, unaambiwa unatakiwa uuwahi ili uondoshe ule mpira kabla mpinzani hajaufikia ili akufunge. Huyu mmoja ameambiwa vitu sahihi kufanya, halafu huyu mwingine ameambiwa vitu vya kutofanya. Huyu aliyeambiwa vitu vya kutofanya ana nafasi ya kufanikiwa kuliko aliyeambiwa vitu sahihi vya kufanya. Ndio maana hiyo sentensi. Kwa kwenye maisha yetu tujitahidi zaidi kuepuka makosa hata kama tunaenda taratibu. Ndio maana unaambiwa hivi, mtu ambaye anapata kipato kidogo halafu anaepuka makosa ya kifedha kama vile kutumia zaidi ya kipato chako, kukopakopa hovyo na kujikuta unaridhika. Yaani makosa hayo akiyaepuka ana nafasi kubwa ya kufanikiwa kuliko mtu ambaye ameambiwa vitu vya kufanya tu bila kupewa tahadhari. Mwambie jirani yako, chukua tahadhari kabla ya hatari. Na moja ya makosa mengine ambayo wengi wanayafanya ni kutojifunza elimu ya fedha kama hii. Hilo ni kosa. Tunaambiwa tuje kwenye semina, wengine hawaja au wanafanya makosa. Hello? Wengine wanakuja kwenye semina kama hapo, wanakuja kutalii. Hawako na ile intention ya kutamani kweli haya mambo yaweze kubadilisha maisha yao. Lakini nakuhakikishia hivi, dunia hii iliumbwa kwa maneno. Uongo? Kweli. Si Mungu alitamka kiwe hiki kikawa? Manake hivi vitu tunaviumba ndani yako kwanza, alafu baadaye ndani yako vikiumbika vya kujitosheleza vinaanza kutengeneza pressure ya kutaka kutoka nje. Na hapo ndo tunasema wewe mafanikio yote unayoyapataga ni matokeo ya vitu vilivyojaa ndani, halafu kile kinachokuja kuonekana ni kile ambacho kilizidi ndani utoshelevu wa kuweza kutokea na kuonekana. Maana yake elimu kama hii ni endelevu na inatakiwa kuwa endelevu, kwa sababu tusipowekeza ndani yetu hatutakuwa na chochote cha kumwaga. Ndio maana umeambiwa hizi zote ni buckets. Hizi buckets ili zilete matokeo hapa zinatakiwa huku zijae kwa wingi. Ndio maana wale wasoma vitabu wanasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani. Kuna kitu kinachotakiwa kukujenga ili kukulinda, halafu kuna kitu kinatakiwa kitoke ndani ili kiende kuleta matokeo nje yako. Ndio maana elimu hii mimi nawapongeza sana walio program hii ya kuendelea kujifunza, na wana deserve makofi. Na natamani tuwapigie makofi mengi tafadhali. Kabisa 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 kabisa. Kwa sababu the greatest investment we can ever do is just to invest in ourselves. Let's go. Huo ndio msingi. Tunapata wapi elimu ya fedha? Ndo hapo kwenye vitabu, seminars, Google, YouTube, mentors na coaches. Na shauri jamani, tusome vitabu. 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 Sijui niseme, vitu mara nyingi vya kuona vina kawaida ya kujenga mioyo yetu. Vitu mara nyingi vya kusikia vina kawaida ya kujenga akili zetu. Nimesema hivi, mara nyingi vitu vya kuona vinajenga mioyo yetu. Vitu vya kusikia vinajenga akili zetu. Wanasaikolojia wanakwambia hivi, ukitaka kujua mtu anawaza nini, angalia macho yake. Hata kama anakwambia chochote, angalia macho yake. Macho yanaongeaga ukweli kuliko mdomo. Vitu tunavyovisikia vinajenga akili zetu. Vitu tunavyoviona vinajenga mioyo yetu. Sasa kinyume chake, kama unatazama vitu ambavyo ni negative, vinaharibu moyo wako. Na kama unasikia vitu negative, vinaharibu akili yako. Ndio maana frustration zote zinatokana na vitu tunavyovisikia. Jitahidi, ndio maana nakwambia katika kanuni za ujenzi na uwekezaji binafsi, jitahidi sana unachokisikia na unachokitazama. Hello. So read books. Unaposoma vitabu unaujenga moyo, unajaa hekima. Lakini unaposikia hekima kama hizi zinajenga akili yako. Critical thinking. Critical thinking. Google, nenda Google, social media, tembelea vituo, akaunti ambazo zina uwezo wa kukujenga na kukuongezea kitu cha tofauti. YouTube, nenda kule kwa makusudi ya kwenda kutazama na kusikia. Unaelewa? Sasa hivi unatazama afu unasikia. Halafu unaambiwa hivi. Unaambiwa hivi, asilimia, anasema kuna 7%, sijui kama zitafika 7%, alafu usiandike kwanza, subiria nizikumbuke. Kuna 43, alafu kuna 50. Nimekumbuka. Hii wanasema inabeba appearance. Sasa ninyi si networkers, mnadili na appearance. Alafu hii inabeba na body language. Alafu namba 7 inabebwa na content. Yaani hizi ni percent. Unaambiwa kwenye eneo lolote tunapokuwa tunaendelea kujifunza, tambua hivi, kitu ambacho unakiona kinakujenga kwa asilimia, halafu kitu Appearance ni muonekano, eh? Halafu hii hapa tunasema ni body language, ile namna ambavyo mtu anacheza. Kwa mfano mimi nikiwa nazungumza hapa mbele yako, kile ninachokizungumza ujumbe wake unabeba we mabadiliko yako kwa 7%. Halafu mwili wangu unavyocheza cheza hivi, wewe unanielewa zaidi vitendo kwa 43%. Halafu 50% wanasema ni ile physical appearance. Mtu akishamkubali mtu kwa muonekano wake, ni rahisi kuelewa vitu vingine vyote. Ndio maana naambiwa 15% katika mazungumzo au kwenye semina, mtu huwa anamuelewa mtu automatic tu baada ya kumuona. Nasema kwa kweli nimemkubali, chochote anachokisema ni ndio, ndio, mitano tena, hello. Mitano. Ndio maana tulikuwa tuwe very attention kwenye appearance zetu, lakini pia hapa ndo tunazungumzia hii 43, tunazungumzia confidence, ujasiri wako, lakini pia ile macho yako, kwa sababu macho yanazungumza zaidi. Lakini pia namna unavyo pay attention kwa mtu, anaweza akakuheshimu, kukuheshimisha au kukudharau, kutegemea na hapa, hata kama umependeza kiasi gani. Lakini content, unaambiwa hivi, bidhaa nzuri isiyoonekana haiwezi kuuzika kuliko bidhaa mbaya inayoonekana. Ndio hapo naambiwa kwamba hakikisha unajitangaza, unasikika, unaonekana na unaeleweka. Jitangaze, usikike, uonekane na ueleweke. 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 Kila siku, na hili iwe ni tendo endelevu. Kwa nini ujitangaze? Lengo ni kwamba watu wakusikie, na unatakiwa uonekane, wakuone, lakini pia waelewe kile ulichokibeba, basi wasije kama unawachanganya. Yaani mimi nikifundisha hapa, natakiwa mimi nionekane hivi, nisikike, nieleweke pia. Jamani, kuna mtu namwacha hapo? Halo? Tumekubaliana, tumekula, tumeshiba. Sasa ni wakati wa kushibisha akili. Sasa si nimeelekeza namna ya kupata. Hayo ndo machimbo jamani. Machimbo ya kupata maarifa. Machimbo ya kupata maarifa. Sasa niwaambieni ukweli, kama tukiwekeza bidii kubwa sana katika kujinoa, tutatumia nguvu kidogo katika kupata matokeo. Narudia, tukiwekeza nguvu kubwa sana katika kujinoa, tutatumia nguvu kidogo katika kupata matokeo. Nairudia hii, tukiwekeza nguvu kubwa sana katika kujinoa, tutatumia nguvu kidogo katika kupata matokeo. Tukiwekeza nguvu kubwa sana kusharpen our soul, kuendelea kunoa ile panga letu, tutatumia nguvu kidogo kupata matokeo makuu. Ndio maana Abraham Lincoln aliwahi kuulizwa akipewa 10 hours aweze kukata mti, anasema atatumia 8 hours, masaa 8 kunoa nini? Panga au kunoa shoka, alafu atatumia 2 hours kukata mti. Hello? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tusikurupukie kutafuta matokeo kabla hatujawekeza ndani yetu. Let us invest in ourselves. Huo ndio msingi ambao utatusaidia kupata matokeo makubwa na ya uhakika. Nimesisitiza hapa kwa sababu huu ndio mwanzo wa ukuu. Tumesema you great, tuna discover the greatness within ourselves, si ndio? Building personal economy. Let's go bro. Let's go, let's go. Kanuni namba 2, transform your mindset with unlimited faith to success. Transform your mindset with unlimited faith to success. Badilisha mtazamo wako kwa kuiaminisha subconscious mind yako kwamba una uwezo wa kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Huwezi kujenga uchumi kama haujaujenga huo uchumi ndani ya akili yako. Ngoja nianze hapa. Mnafikiri kwa nini walioajiriwa wengi hawatoboi kimaisha?
Sababu kubwa, wana kitu kinaitwa limiting belief. Limiting belief. Yaani mtu anayetengeneza 300,000. Yaani natamani hivi, Mungu nisaidie nieleweke. Natamani hivi. Natamani hivi. Sikiliza. Kuna kitu kinaitwa subconscious mind. Yaani ukikosa vyote, kumbuka ile hapa. Hii subconscious mind ina kawaida ya kurekodi mambo unayoyafanya au unayoyapata ndani ya siku 90. Sasa ikitokea ukawa unaingiza 300,000, Mungu wangu nisaidie huyu mtu anielewe. Yaani ukielewa hapo umetoboa. Ikitokea unaingiza 300,000 kwa miezi mitatu, akili yako ya ndani inaamini hivi, uwezo wako wa kutengeneza pesa umeishia. Maana yake nini? Ungeweza kujiwekea mkakati wa kimakusudi wa kujitoa kupambana, ungekuwa unapambana kila baada ya miezi mitatu unaongeza kipato chako. Hujanielewa? Narudia. Yaani kama ukiweza upambane angalau kila baada ya miezi mitatu, uitishie akili kwamba hapa sio mwisho. Yaani uitishie akili kwamba hapa sio, I can do better, I can do more than what I have been doing. Kwa hiyo unakuta mwajiriwa ameajiriwa miaka nenda rudi, alafu kipato chake hakijawahi kuzidi 500,000. Huyu mtu akili yake ya ndani ilishamwaminisha kiwango cha kumwambia hapa ndiyo mwisho wako kabisa. Ndio maana wengine hata ukiwapa fursa hawazielewi na hawataki kuchukua hatua, kwa sababu akili yao ishawaambia hapa ni mwisho mwanangu, utobo. Changamoto. Kwa sababu akili ya ndani, subconscious mind yetu, ina uwezo wa kurekodi matukio yanayofanyika kwa mwendelezo, halafu inaishia kukupa conclusion kwamba mwanangu, hapa tumeshakuelewa. Unaelewa? Hakikisha akili yako haikuelewi. Isielewe kwamba hapa ndo mwisho. Unaitishia, unaongeza, unaongeza, unaongeza ili ikwambie kwamba kumbe hapa sio mwisho. Kila mwaka au kila mwezi tunapambana kuongeza nini? Kipato. Tumekubaliana tunajenga uchumi binafsi. Unajenga uchumi binafsi umestack. Mwambie jirani yako usiridhike na ulicho nacho. Pambana kuongeza kipato chako. Yaani ilitakiwa kuwe na program maalum. Ikitokea mtu hajaongeza kipato chake kwa miezi mitatu anachapwa viboko. Eh? Ingekuwa nzuri eti? Mkuu, wanataka fimbo. Wanataka fimbo kila baada ya miezi mitatu, ambaye hajapanda yuko pale pale. Pigwa viboko kwa sababu unatengeneza ile poverty mentality, unatengeneza akili ya kimaskini. Sibaki ulipo.